Wizara ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Rose Cyprian Tweve, mbunge wa viti maalum, sasa aulize swali lake.
Mheshimiwa, naomba sasa swali langu namba 47 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, kwa niaba ya Wizara ya Katiba na Sheria.
Mheshimiwa Spika, makosa mengi ya unyanyasaji yamebainishwa katika sehemu ya 15 ya sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16, ambapo kuna makosa ya kubaka, kulawiti, kuzini na maalim, shambulio la aibu, kunajis, punguana na kadhalika, ambayo yana adhabu tofauti kulingana na aina ya ukubwa wa kosa. Adhabu ya juu kwa makosa ya aina hii ni kifungo cha maisha jela, na adhabu ya chini kabisa katika makosa haya ni kifungo cha miaka 5 kwa kosa la shambulio la aibu. Mheshimiwa Spika, adhabu hizi zimewekwa kwa kuzingatia uzito wa kosa lililotendwa, hivyo serikali bado inaamini adhabu hizo zinajitosheleza kuwa fundisho kwa wakosaji wa makosa haya.
Mheshimiwa Rose Tweve, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Waziri atakubaliana na mimi pamoja kuwa na hizo adhabu ambazo zimeainishwa na jitihada kubwa ambazo zimefanya, bado changamoto ya unyanyasaji hasa kwa watoto bado ni changamoto kubwa. Na hii sio mara ya kwanza kuuliza swali hapa bungeni, na tukaonyesha wabunge mbalimbali, tukaonyesha mapungufu ambayo yako katika sheria mbalimbali, na serikali mkafanya commitment kuwa mtafanya utafiti na kutuletea baadhi ambazo ya sheria mnaona zina mapungufu ili tuweze kuweka adhabu kubwa. Moja ya mapungufu ambayo tulionyesha Mheshimiwa Spika ni kuwa mtoto ambaye ana miaka 18 anaweza kubaka mpaka mara tatu ndio apate adhabu hiyo kubwa. Adhabu ya kwanza anapata tu viboko, akibaka mara ya pili ni miezi 12 na viboko. Sasa nitaka kujua ule utafiti mliosema serikali mtaufanya umefikia wapi? Mheshimiwa Spika, nashukuru.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa swali moja la nyongeza linalohusu tumefikia wapi katika tafiti. Swala la tafiti ni jambo pana kidogo na linahitaji muda wa kutosha. Tunaendelea na utafiti kupitia taasisi yetu ya Law Reform, ambao wanaendelea kupitia mambo mbalimbali yakiwepo maoni na mapendekezo mbalimbali ambayo yametolewa hata na waheshimiwa wabunge, na kwa sasa muda wowote wanaweza wakakamilisha tafiti zao na watatupa majibu ambayo Mheshimiwa Spika tutayafikisha kwako. Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, tunakushukuru kwa majibu yako kwa maswali ya waheshimiwa wabunge.